Karibu Tuzo Online.
Imesubiriwa sana na rasmi hivi sasa kule ambako Pape Ousmane Sakho alipata umaarufu mkubwa sana, makundi ya klabu bingwa, makundi ya kombe la shirikisho, upande wa Yanga, upande wa Simba. E bwana, kwanza tuanze kwa kujitambulisha na watu wajue wewe ni shabiki wa upande gani, Yanga ama mnyama?
E bwana, mimi ni mshabiki wa mnyama na draw nimeiona, nimefurahi kwanza kuiona draw ya CAF. Tumesubiri muda mrefu sana na hatimaye leo tumejua Simba tunacheza na nani, lakini pia watani zetu tumejua anacheza na kina nani.
Draw umeipokeaje kwanza?
Draw lazima ningeipokea kwa sababu hata kama ningepangwa na timu gani lazima ningekubali kucheza nao. Ukiangalia hatua tuliotoka mpaka tumefika hatua ya 16 bora, ni hatua ambayo kidogo inahitaji sasa utacheza na yoyote ambaye ni mkubwa. Kwa hiyo mimi draw nimeipokea jinsi ilivyokuwa. Cha msingi tunaangalia sasa timu yetu inajipanga vipi kuelekea kwa face wale ambao tunakutana nao.
Tuanze na kundi la Mwananchi ambaye yeye yupo na TP Mazembe, mmewahi kucheza naye klabu bingwa, amewahi kuja Simba Day. Yupo Real Bamako kutoka Mali, lakini pia wana mtu ambaye ametoka Tunisia. Wamemtoa Mtunisia Club Africain, lakini hivi sasa wanaenda kukutana tena na US Monastir. Kundi la mtani umelionaje?
Kiufupi Confederation Cup, mashindano ambayo yanafuata kwa ubora baada ya klabu bingwa Afrika. Mwananchi mimi niweze kusema katika kundi lake anaweza kawa ameshindwa mwenyewe tu labda kufuzu, lakini ana nafasi kubwa ya kufuzu. Ukiangalia anaokutana nao Real de Bamako ya Mali ni wageni kwenye mashindano, la sio kwamba ni wageni kwamba hajawahi kushiriki yale mashindano, ni wageni kwa miaka ya karibuni, hatujawahi kusikia kwamba Real Bamako anafanya vizuri. Lakini ukiangalia TP Mazembe na wenyewe kidogo wameyumba, lakini sio kwamba hawezi wakafanya kitu. Njoo kwa US Monastir ya Tunisia, wenyewe pia kwa sasa hivi wako vizuri, wamefanya wekezaji, wako vizuri. Na nadhani kundi la Yanga pia, ukiangalia Yanga wana wachezaji wakubwa wazuri waliocheza vilabu vikubwa Afrika. Angalia akina Fiston Mayele wamecheza AS Vita. Angalia hata mchezaji kama Aziz Ki amechezea ASEC Mimosas mwaka uliopita. Kwa hiyo bado wana nafasi kubwa ya kufuzu, kundi lao liko wazi.
Yanga anarudi tena Tunisia. Nimemsikia msemaji wa Yanga anasema wale wa Tunisia walivyoona tu kundi wanasema oho, wanarudi wale wale hawakute ya Club Africain.
Mimi binafsi sijashtuka nilivyoona wamepangiwa na US Monastir. Shida ni kupangiwa US Monastir. Na tunachokiangalia US Monastir wanatoka wapi, na tuangalie labda ni Tunisia wapi, kwa sababu kuna TP Mazembe wanawafahamu Yanga vizuri, tuko nao kwenye ukanda mmoja sasa hivi, ukiangalia wako Afrika Mashariki. Lakini angalia kwa mfano, ukiangalia Simba pia wamepangiwa na Vipers, lakini Yanga wamepangiwa na TP Mazembe ya Kongo ambao wanawajua vizuri. Kwa mechi ya TP Mazembe na Yanga itakuwa ngumu, lakini mechi ya Tunisia wakija huku, kama unavyojua Arabu kawaida yao watakuja kupoteza muda, wanafanyaje? Kwa nadhani tu hapo Yanga wanaweza kutumia game zao za nyumbani kuamua hatima yao kwenye kufuzu hatua ya makundi, kwenye kufuzu kwenda robo finali.
Kundi la Simba linaonekana kuwa gumu sana. Horoya, Vipers, lakini pia Raja Casablanca. Yupi unaona mwepesi kati ya hao watatu?
Binafsi ziko timu nne pale, naiona Raja Casablanca, naiona Horoya ya Guinea, naiona Vipers ya Uganda, naiona na Simba. Ukiangalia Simba kwa miaka ya hivi, miaka miwili sasa hivi hawajafanya vizuri in such ukilinganisha na quality waliokuwa nayo kipindi cha wachezaji kama Chama aliyetoka Simba akaelekea pale RS Berkane. Ukiangalia kama huyu Luis Miquissone aliyetoka Simba akaelekea pale El Ahly ya Misri. Ile Simba ile ilikuwa kidogo, ilikuwa ni ya moto, ulikuwa uwezi ukapata shaka hata kidogo. Lakini tuzungumzie kundi zima, tukianza na Vipers. Vipers ukiwaangalia unaweza ukawa ukasema labda wenyewe ndio kama underdog, kwa sababu ni mara yao ya kwanza toka mashindano yaanze wanashiriki klabu bingwa hatua ya makundi. Lakini kwa uwezo Vipers wana timu nzuri, wana kocha mzuri, management yao imetulia vizuri. Angalia wametoa wachezaji wazuri kama Cesar Manzoki ameenda kucheza Dalian Sport ya kule China. Lakini waangalie Yanga penyewe wanavutiwa na kiungo wao mmoja anaitwa Bobos. Nadhani unamfahamu, utakuwa bila shaka umemfuatilia.
Fundi wa Uganda.
Ya, fundi wa Uganda yule. Wana wachezaji sio huyo tu, wana wachezaji wengi wazuri na bila shaka tuliona siku ya wananchi hapa waliwapa Yanga surprise kubwa sana, walicheza vizuri vizuri vizuri. Kwa hiyo ukitoa kuwa na kikosi kizuri, Waganda kawaida wanasumbua wa Tanzania, lakini time hii nitaangalia Simba watajipanga vipi kwa fesi Vipers. Vipers na Simba, Simba wanaonekana kuwa wakubwa ukilinganisha na Vipers, lakini Vipers, ndugu mwandishi, nakwambia Vipers sio wakubeza hata kidogo.
Kwamba watawasumbua sana.
Hawatawasumbua sana, lakini ukiangalia kila aliyefika hatua ya makundi ana kitu cha kufanya ili aendelee kwenda mbele zaidi. Lakini nadhani Simba wana cha kufanya wenyewe kwenye dirisha hili la usajili, watafanya vizuri. Njoo iangalie klabu kama Horoya ya Guinea. Horoya ya miaka miwili iliyopita na Horoya ya sasa hivi. Horoya ya sasa hivi walikuwepo kwenye poti ya pili. Ukiangalia kwamba walikuwa wameingia hatua ya robo finali michuano iliyopita, hii round iliyopita 2021 2022. Lakini hawajafanya vizuri in such kama Horoya ambao ilifanya vizuri msimu wa 2019, 2020, 2020, 2021. Kwa hiyo na wenyewe sasa hivi sijafuatilia sana kwa mechi za hivi karibuni. Nimeangalia jana walicheza katika ligi, wamecheza mechi 8, wana pointi 22. Wapo anayofuata pia amecheza mechi 8, ana pointi 16. Lakini ukiangalia kuna Olympiacos pale Olympic CO Olympic ya pale Guinea imecheza mechi kama 6 hivi, ina pointi 11. Kama itashinda itakuwa na mechi zake mbili itakuwa na pointi 17, bila shaka ndio itakuwa ya pili. Kwa hiyo Horoya anaongoza ligi ya pale, hajafungwa hata mechi moja, amedraw moja. Kwa hiyo nadhani Horoya sio wa kubeza, pia wako vizuri. Na ukiangalisha ukubwa wao, misimu mitano mfululizo wanaingia hatua ya makundi. Kwa hiyo washajifunza na sasa hivi wanaenda kushindana. Njoo kwa Raja Casablanca, hamna ambaye hajui ubora wa Raja Casablanca, lakini nadhani ambacho Simba wanaweza kunufaika kwa Raja Casablanca ni kawaida tu ya Waarabu. Lakini uweze ukasema kwamba Waarabu wao watashindwa kila siku wakiwa kwa Mkapa, hapana. Kwa hiyo kuna cha kujipanga ili tuweze kuprove kwamba Simba hawakubahatisha kuingia hatua ya robo finali mara tatu mfululizo.
Kwa hiyo hii inaenda kuwa mara ya 4.
Naiona mara ya 4 na hata inaweza ikawa nusu finali pia.
Mwende nusu finali.
Kwa nini kwenye mpira tuweze tukasema kwamba kitu kinashindikana kwenye mpira? Kila kitu kinawezekana. Unavyomwona yule Vipers anaweza akafika hata finali. Ukimwona yule Raja unayohisi kwamba labda anaweza kafika hatua ya nusu finali, anaweza asifike. El Ahly anaweza asifike. Na ukiangalia sasa hivi kuna bato jingine imejirudi tena, ile bato ya mwaka 2020 na 2021, El Ahly pamoja na Mamelodi Sundowns. Naona tena wametupa kwenye kundi moja. Kwa hiyo in short, mashindano ya mwaka huu nayaona yakiwa mazuri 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 zaidi.
Kwa hiyo Simba kwa kundi lao unawapa nafasi ya kusonga mbele.
Wana nafasi ya kusonga mbele, lakini ukiangalia kwa kikosi cha Simba ambacho tunakiona kwenye ligi bado tuna struggle. Angalia nafasi inayotusumbua zaidi ni nafasi ya kiungo. Ukimtoa Sadio Kanouté ukamweka nje hata mechi moja, unaweza ukalia uwanjani ukiwa unacheza na timu yenye quality kubwa. Angalia Mzamiru Yassin amefanya vizuri, atakusaidia, atakuofa mengi, lakini bado kwenye blocking hayuko vizuri sana. Lakini angalia Sadio Kanouté anaingia katika moment tofauti, lakini anakuofa kitu kikubwa sana. Ndio maana uwezo ukakuta Sadio Kanouté akimaliza mechi bila kadi, unaweza wewe mwenyewe ukasema namshukuru Mungu leo hajamaliza na kadi, lakini lazima amalize na kadi kwa sababu moment zake anazoenda ana block mipira ambayo ina hatari, ina hatari kweli kweli. Kwa hiyo nadhani kwa Simba kufanya vizuri tuna cha kufanya, kikosi kiboreshwe zaidi. Viongozi nadhani watakuwa wameshaona draw, wanajua tunacheza na kina nani na wanastahili kufanya kitu gani kwa wakati gani. Mimi nadhani tufanye usajili mzuri, viongozi wafanye usajili mzuri. Ukiangalia hatuna standing striker namba 9 pase, hayupo Simba. Phiri anachezeshwa namba 9, lakini naona Phiri anatamani kucheza, atokee pembeni, aidha acheze kama namba 10, akokote mipira aende, aweze akasimama. Unakuja labda kwa Boko, Boko atakuofa, anaweza kafunga, lakini atakuofa labda hicho kitu kwa timu hizi ndogo ndogo. Lakini unapokutana na timu kama Horoya, Raja Casablanca, wana quality defenders, uweze ukaniambia wanaweza kupambana na Boko Akupe kitu au akuofe kila ambacho unakihitaji 100%.
Kwa hiyo unaona nafasi ya Manzoki kuja dirisha dogo.
Naiona nafasi ya Manzoki, la sio Manzoki tu, labda anaweza kuwepo mchezaji. Scouting ya Simba huwa inafanya vizuri sana kwa wachezaji ambao wanakuja, huwa mara nyingi wanafanya vizuri. Kwa hiyo sio na Manzoki tu, issue atafutwe striker ambaye anaweza akatusaidia. Nimesikia tetesi nyingi sana, sijui mara anakuja Luis Miquissone, sijui mara anakuja Cesar Manzoki, ambaye kidogo nimeifuatilia kwa ndani naona ile ya Cesar Manzoki inaweza katiki. Lakini kufanya usajili ni kitu kingine na yule mchezaji kuja kukliki kwenye timu ni kitu kingine. Anaweza kaja Manzoki na bado asiofe Simba kila ambacho walikuwa wanafanyaje, wanakitarajia. Kwa hiyo nadhani ni issue ya muda. Washabiki sisi tunahitajiki mafanikio tu, mafanikio tu, lakini cha msingi lazima kuwepo na nyakati tufanye maandalizi. Ukiangalia klabu katika siku 3, 4, 5 zilizopita hapa, hakuna tunaweza tukasema ndio tunajua kwamba kuna kitu hakipo sawa ndani ya klabu, lakini viongozi nadhani watakuja kutujibu. Sasa hivi ni wakati wa uchaguzi, watu wanachukua fomu ambao wanastahili, watachujwa, tutapata viongozi wengine, lakini tusibaki kuangalia sana uchaguzi. Tuangalie dirisha hili tunalitumiaje kupata wachezaji ambao watatusaidia kuvuka hatua ya makundi kwenda kule ambako tunakusudia, ambao ni nusu fainali.
Tumalize na hili, wananchi walisema kwamba huku walikoshuka basi ni balaa tupu mpaka fainali. Unaona wakitoboa mpaka fainali?
Wananchi wakichanga karata zao vizuri, wana kikosi kizuri, wakichanga karata zao vizuri na waona wakiingia robo fainali, lakini fainali ni kitu kingine. Unajua mashindano ya CAF unahitaji kujifunza. Unapoenda msimu wa kwanza ujifunze, msimu wa pili ujifunze, hata na msimu wa tatu ujifunze. Ukiangalia Simba hawakwenda round ya kwanza wakafanya vizuri in such. Walifika hatua ya makundi. Kama walifanya vizuri basi ilikuwa ni bahati yao. Lakini mashindano haya unahitaji kujifunza. Uende mara ya kwanza ujifunze, unaweza kaenda mara ya pili ukajifunza. Ukishazoea mashindano ni rahisi zaidi kucheza, kwa sababu utakuwa unajua nikiwa nacheza game ya away nitakiwa nicheze vipi, nikiwa nacheza game ya nyumbani nitakiwa nicheze vipi. Kumbuka Simba waliwahi kupoteza mechi mbili mfululizo, wanafungwa goli 5, mechi mbili wamefungwa goli 10, lakini walikuwa na quality kubwa ambao hapa Tanzania ilikuwa inaogopeka. Angalia mtu kama Chama alikuwepo kwenye kikosi, Luis Miquissone alikuwepo, lakini walienda kwa AS Vita walichezea 5, walikuja nyumbani walifunga 2-1, walienda kwa Al Hilal walichezea 5, walikuja nyumbani walishinda 1-0. Walienda Jesora walichezea 2. Jesora alikuja hapa alifungwa 2 pia kama sikosei. Kwa hiyo
Kwa Solo ilikuwa 3, huku ndo walifungwa 2 wao.
basi Simba walishinda 2, Jesora walishinda 3 kwao. Ukiangalia katika kundi lile Simba wanamaliza na pointi 9. Lakini muda huo ukiangalia mechi ya mwisho alikuwepo mtu anaitwa Haruna Niyonzima, nadhani unamkumbuka vizuri. Kipindi hicho akiwa kwenye fomu kubwa, Clatous Chota Chama, pasi safi, anamalizia. Ilikuwa kwamba Simba wakitoka sare atakuwa anafuzu AS Vita, lakini bahati nzuri Simba wakapata ushindi, wakafikisha alama 9, ilhali walimaliza nafasi ya kwanza katika kundi. Kwa hiyo kuna cha kufanya, wananchi wakubali, wanaweza kufanya vizuri moja kwa moja au wasifanye vizuri. Kutokufanya vizuri, washabiki wasilaumu sana, kwa sababu kadri unavyozidi kuingia kwenye mashindano ya CAF unaingia unajifunza mengi. Sasa hivi ukiangalia Simba unaweza ukasema quality ya Yanga ni kubwa zaidi ya quality ya Simba ukiangalia kwenye makaratasi. Lakini angalia wananchi walitolewa na Al Hilal ya Sudan, lakini haikuwa na quality kubwa sana ukilinganisha na Yanga. Angalia pia Simba wameenda kutoa vilabu kadhaa, kwa mfano wameitoa huyu Diagosto pamoja na Nyasa Big Bullet. Ukiangalia hawakuwa na kikosi kinachotisha sana in such, lakini wamepata matokeo. Cheki wanaifunga Diagosto kwao 3-1, si ndio hivyo? Wamekuja kushinda hapa 1-0. Kwa hiyo unaweza kaangalia mashindano ya CAF, unaweza kupata ushindi popote. Inategemea umechanga vipi karata zako. Kwa hiyo mwananchi ana nafasi, cha msingi aweze kupambana apate matokeo.
Tujitambulishe jina lako kwa wale ambao hawakufahamu.
Mimi naitwa Kulwa Mkami Mwita.